Mungu ana maguvu sana na haya hapa ni mambo matano usiyoyafahamu kuhusiana na Elon Musk. Jambo la tano litakushangaza zaidi. Elon Musk bwana ni rapa kama ulikuwa ufahamu. Mwaka 2019 alidrop ngoma yake pale SoundCloud. Inaweza ukadhani labda alikuwa na rap zamani. No, 2019 aliachia ngoma yake pale SoundCloud na ngoma ilikuwa inaitwa RIP Harambe. Januari 30 mwaka 2020 aliachia wimbo mwingine alouita Don't Doubt Your Vibe. Ngoma zake zote hizi mbili aliziachia chini ya kampuni yake ya kufikirika ambayo aliita Emoji. Mama yake Elon Musk alikuwa akidhani kwamba Elon Musk ni mjinga au kuna namna akili zake hazifanyi kazi vizuri, kwa sababu muda wote yeye alikuwa ana dream kutengeneza gari la umeme kipindi hicho wakiwa huko South Africa. Kumbuka mshikaji amezaliwa South Africa na amekaa South Africa kipindi chake cha utoto chote. Elon Musk alishawahi kuwa homeless kipindi cha ujana, na maanisha kuanzia miaka 18 Elon Musk aliondoka South Africa na kuhamia Canada. Huko Canada alikuwa akiishi sehemu ya kawaida kabisa kwenye mji mdogo uitwao Swift Current, na huko alikuwa na sehemu ya kukaa, ila alikuwa anajiegesha kwa binamu yake akitafuta madili madogo madogo kama usafi, kurepea baadhi ya vitu na vitu kama hivyo, yani kazi za kawaida kabisa za mtu mwingine ambaye anafanya, mtu wa kawaida. Kipindi yuko chuo, hapa ni mwaka 1992, Elon Musk alihamishwa kutoka chuo alichokuwa akisoma kule Canada, na maanisha Queen's University kilichopo Ontario, mpaka University of Pennsylvania huko Marekani sasa, kwa ajili tu ya kusoma physics na uchumi. Alivyohamia Pennsylvania, Elon Musk aliondoka kwenye dom ambalo alikuwa kapangiwa na akaenda kupanga chumba nje ya chuo akiwa na mshikaji wake mmoja, na chumba hicho alipanga nje ya chuo kwa sababu weekend walikuwa wanaandaa party na kufanya sherehe kwenye chumba hicho, kuwalipisha watu kwa ajili ya kupata pesa za hapa na pale kwa ajili ya kujiongezea kipato in general. Kubwa kabisa, Elon Musk sio mwanzilishi halisi wa Tesla. Wengi tunamfahamu ni mmiliki wa Tesla, lakini ndo nakusanua leo. Elon Musk ni CEO na product architect wa Tesla na anapewa heshima ya co-founder kutokana na mambo aliyofanya kwenye Tesla. Tesla ilianzishwa na Martin Eberhard na Marc Tarpenning mwaka 2003. Elon Musk alijiunga mwaka 2004 na kubadilisha vision nzima ya Tesla, kwa sababu Tesla mwanzoni ilikuwa ni magari yanayotegemea mafuta ya kawaida, lakini Elon Musk ndio alipeleka idea ya kuwa na magari ya umeme, na mpaka sasa hivi tunavyoona Tesla ni gari zisizotumia mafuta, gari ambazo zinaendelea kudevelop sasa hivi hazina dereva and vitu kama hizo. I go by the name Credo the King.